Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni imeundwa kutokana na wilaya mama ya Temeke na ni moja kati ya wilaya tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya ya Kigamboni ilianzishwa kupitia tangazo la serikali namba 462 la mwaka 2015 kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi karibu zaidi. Tangu kuanzishwa kwake, Manispaa ya Kigamboni imepiga hatua katika kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wananchi, haswa upande wa utoaji wa huduma ya afya. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia utoaji wa huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya Vijibweni. Basi bila kupoteza muda tutajiunga na Rehema Nyachuma ambaye ni muuguzi kiongozi hospitali ya Vijibweni, atatuelezea mafanikio na namna wanavyotoa huduma.
Hospitali yetu katika huduma tunazotoa zikiwa ni pamoja na huduma ya mama na mtoto kwa upande wa RCH clinic, lakini na maternity block ambayo inabeba labor ward, antenatal na postnatal. Katika huduma ambazo tunafundisha kwa upande wa kule RCH huwa tunatoa pamoja na elimu ya afya hususan kwa mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 ambao wanahudhuria kwenye kliniki yetu. Pamoja na elimu ambayo wanapewa, tunazingatia sana kuwafundisha wamama magonjwa mbalimbali ikiwemo tatizo kubwa la upungufu wa damu kwa wajawazito. Tatizo la upungufu wa damu kwa wajawazito imekuwa ni changamoto sana kwa wamama wajawazito katika manispaa yetu. Kwa hiyo katika elimu tunayotoa tunapelekea kwa umuhimu zaidi katika kutoa hiyo elimu. Pamoja na elimu tunayowapa, lakini tunazingatia pia kuwapa dawa ambazo zinasaidia katika kuongeza damu kwa wajawazito ili kuondokana na changamoto pale mara wanapojifungua kupoteza damu nyingi. Endapo mama atakuwa ametumia dawa vizuri kipindi cha ujauzito wake wote, hata atakapokuwa amejifungua akipoteza damu inakuwa ni rahisi kuweza kumhudumia kwa haraka, kwa kuwa damu atakuwa amepoteza, atakuwa na damu ambayo itakuwa imebaki kumsaidia, kwa sababu tunajua mama ambaye amekuwa na damu chache, yani damu kitaalam tunasema amekuwa na anemia, inategemea katika grade gani, anaweza akawa na severe anemia, moderate anemia au anemia kawaida, lakini ina viwango vyake.
Jicho letu pia lilimulikia wananchi ambao walitoa maoni tofauti tofauti. Sasa hebu tuwasikilize nao watupe maoni yao.
Tunapokuja kliniki, watoto wetu wachanga huwa wanapewa chanjo mbalimbali, na wauguzi wa Vijibweni wanapotoa hizi chanjo huwa wanatupa elimu kuhusu hizi chanjo, wanatuelekeza pia hizi chanjo zina kazi gani kwa watoto, kama vile kuwalinda na magonjwa, kama vile kuharisha na kutapika, hasa pale ambako wanapewa dawa za matone. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia kwa kuendelea kuleta maendeleo katika hospitali yetu ya huduma zinakuwa nzuri, tunahudumiwa vizuri na watoto chini ya miaka 5 wanapata huduma bure kabisa bila malipo yoyote.
Pia napenda kushukuru kwa huduma tunazopewa hapa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli huduma tunazopewa hapa ni nzuri, ila tunachoomba ambacho kifanyike katika hospitali yetu, upande wa kliniki wa mama wajawazito na eneo liongezwe, pia na wahudumu waongezwe, maana ni wachache. Tunahitaji tuone huduma ikiendelea vizuri kama tunavyohudumiwa vizuri na wahudumu wetu.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tukutane tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.